Mnamo Agosti 6 mwaka 1945, tarehe na mwezi kama ya leo, Marekani ilikuwa taifa la kwanza na la pekee kutumia silaha za atomiki wakati wa vita, wakati ikirusha bomu la atomiki kwenye mji wa Hiroshima nchini Japani. Majira ya saa 2:15 asubuhi, wafanyakazi wa ikiwa ni kitovu cha kiwanda ambacho kilikuwa kituo muhimu cha mawasiliano ya kijeshi, ghala la kuhifadhia na askari, eneo la mkusanyiko. Bomu hilo lililopewa jina la Little Boy lililipua takribani tani 15,000 za TNT na kuharibu maili za mraba 5 za jiji na kuua moja kwa moja watu 70,000, tukio ambalo watu wengi walipoteza maisha na kuacha alama nchini Japani. Takriban watu 80,000 waliuawa kutokana na mlipuko huo na wengine 35,000 walijeruhiwa. Angalau watu wengine 60,000 wangekuwa wamekufa mwishoni mwa mwaka kutokana na athari za kuanguka. Makumi ya maelfu zaidi walikufa katika wiki zilizofuata kutokana na majeraha ya sumu ya mionzi ya bomu hilo. Na siku tatu baadaye bomu lingine lilirushwa kwenye jiji la Nagasaki na kuua karibu watu 40,000 zaidi, na siku chache baadaye Japan ilitangaza kujisalimisha. Ingawa kurushwa kwa bomu la atomiki huko Japani kuliashiria mwisho wa vita vya kidunia vya pili, wanahistoria wengi wanabisha kwamba pia ilianzisha vita baridi. Nambari za mwisho za majeruhi bado hazijulikani. Kufikia mwisho wa mwaka 1945, majeraha na ugonjwa wa mionzi ulikuwa umeongezeka, idadi ya vifo kufikia zaidi ya watu 100,000. Katika miaka iliyofuata, saratani na athari zingine za muda mrefu za mionzi zilifanya idadi hiyo kuwa kubwa zaidi. Siku tatu baada ya uharibifu wa Hiroshima, mshambuliaji mwingine wa Kiamerika alishusha mzigo wake juu ya Nagasaki, ambayo ilikuwa ni maili 185 kusini magharibi mwa Hiroshima, ikiwa ni saa 5:02 asubuhi, kufunikwa kwa mawingu. Mlipuko wa Nagasaki, msimbo wa bomu wa plutonium unaitwa Fat Man, ulikuwa na uzito wa karibu paundi 10,000 na kutengenezwa kutoka mlipuko wa kiloton 22. Nguvu yake ya uharibifu iliangamiza karibu 30% ya jiji hilo. Watu wapatao 60,000 hadi 80,000 walikufa huko Nagasaki kutokana na mionzi ya moja kwa moja na athari za muda mrefu za mionzi hiyo. Tangu mwaka 1940, Marekani ilikuwa ikifanya kazi ya kutengeneza silaha za atomiki baada ya kuonywa kwamba Ujerumani ya Nazi ilikuwa tayari ikifanya utafiti kuhusu silaha za nyuklia. Kufuatia wakati Marekani ilifanya jaribio la kwanza la mafanikio wa bomu la atomiki lililipuka jangwani huko New Mexico mnamo Julai mwaka 1945. Ujerumani ilikuwa tayari imeshindwa. Vita dhidi ya Japani katika Pasifiki viliendelea kupamba moto. Rais Harry Truman alionywa na baadhi ya washauri wake kwamba jaribio lolote la kuivamia Japani lingesababisha vifo vya kutisha vya Wamarekani. Aliamuru kwamba silaha hiyo mpya itumike kukomesha vita hivyo haraka. Kwa miaka mingi tangu mabomu hayo mawili ya atomiki yaangushwe nchini Japan, wanahistoria wengi wamedokeza kwamba silaha hizo zilikuwa na lengo la pande mbili. Kwanza, bila shaka, ilikuwa ni kuleta vita na Japani mwisho wa haraka na kuokoa maisha ya Marekani. Imependekezwa kuwa lengo la pili lilikuwa ni kuonyesha silaha mpya ya maangamizi makubwa kwa Umoja wa Kisovieti. Na kufikia Agosti 1945, uhusiano kati ya muungano wa Soviet na Marekani ulikuwa umezorota sana. Mkutano wa Potsdam kati ya rais wa Marekani Harry Truman, kiongozi wa Urusi Joseph Stalin na Winston Churchill kabla ya nafasi yake kuchukuliwa na Clement Attlee ulimalizika siku 4 tu kabla ya shambulio la bomu la Hiroshima.
Mkutano huo uliwekwa alama ya ukosoaji na mashaka kati ya Marekani na Wasoviet. Majeshi ya Urusi yalikuwa yakichukua sehemu kubwa ya Ulaya Mashariki. Truman na washauri wake wengi walitarajia kwamba ukiritimba wa atomiki wa Amerika unaweza kutoa uboreshaji wa kidiplomasia na Wasoviet. Kwa mtindo huu, kurushwa kwa bomu la atomiki nchini Japani kunaweza kuonekana kama silaha ya kwanza ya vita baridi. Ikiwa maafisa wa Amerika waliamini kweli kwamba wanaweza kutumia ukiritimba wao wa atomiki kwa faida ya kidiplomasia, walikuwa na wakati mdogo wa kutekeleza mpango wao. Na kufikia mwaka 1949 Wasoviet walikuwa wameunda bomu lao la atomiki na mbio za silaha za nyuklia zilianza. Vita vilibadilika kabisa wakati Marekani ilipodondosha mabomu mawili ya atomiki nchini Japani. Hakika hii ni historia ambayo haiwezi kufutika kwa vizazi vya Japani kwa shambulio kubwa kama hili na mamia ya watu waliopoteza maisha.